Tumezoea mara nyingi tunakuwa tunamuona K Mziwanda anapokwenda Simba, lakini wengi wakawa wanajiuliza K Mziwanda ni nani? Tunamuona kwenye mitandao ya kijamii akiwa anaongea sana, anaisifia sana Simba, lakini pia tunamuona na Mwijaku hali kadhalika na wengine pia. Lakini leo kwa mara ya kwanza ambapo Simba ameitisha mkutano na waandishi wa habari, tumeweza kuambiwa sasa hawa ni wahamasishaji wapya kwenye timu ya Simba Sports Club. K, mambo vipi?
Bwana safi.
Uko fresh kabisa.
Mungu ni mwema, God ana bless, it's not over, kazi iendelee.
It's not over, kazi iendelee.
Hiyo ndio salamu yetu wana Msimbazi sasa hivi. It's not over. Kazi iendelee.
Kipi kinawapa jeuri hasa?
Haya ni mashindano yetu ambayo tumezoea mara zote tunapokuwa kwenye Champion League, mashindano ya klabu bingwa, uwaga tuna hasira zaidi yao kwa sababu tunaamini ni tunaliwakilisha taifa na nchi kwa ujumla. So binafsi yangu kinachonipa jeuri ni ubora wa timu yangu na ukubwa pia. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi kinanifanya nijivunie Simba yangu, nijivunie ubora wa timu yangu, nijivunie ukubwa wa timu yangu. Ndio maana halisi tunasema it's not over, kazi iendelee. Tumeshamaliza kazi kule Botswana, sasa tunashuka katika dimba ambalo mara zote limekuwa ni dimba la rafiki kwetu na ni dimba la machinjio. Tunaposema kwa Mkapa ni machinjio ya yoyote atakayekuja. Tunapokuja swala la mashindano ya klabu bingwa huwa tunafanya vile ambavyo sisi tunataka. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa vizuri ndugu zetu wapinzani wetu ambao wamewasili siku ya jana, na umetoka kumsikia kaimu msemaji pale Chiko amezungumza kwamba ilikuwa ni ghafla sana, lakini wameweza kufika. Hiyo ndio taarifa ambayo ipo. So watu waje uwanjani. Kikubwa ni kwamba nguvu ya Simba ipo kwa mashabiki, na ukitazama unaweza ukaona Simba ndio timu pekee ambayo imepewa mashabiki 15,000. So kwa wale ambao watabahatika kuja uwanjani, tuhakikishe mwanzo mwisho tunaishangilia timu yetu. Hakuna kupoa, ni kushangilia na kushangilia kwa sababu ni taifa ambayo tupo nalo. Yaani taifa tumelishikilia sisi na tumwahidi mama kwamba taifa lipo kwenye mikono salama na hatutaweza kuizalilisha hii nchi. Nchi inaongozwa na mwanamke. Kauli mbiu yake anasema, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Na sisi tunamwambia mama, it's not over, kazi iendelee, machampioni uone mashindano yetu, tumerejea.
Okay, wahamasishaji wako wengi sana. Na kila mmoja anapokuja anakuambia mimi timu yangu itafanya vizuri, itafanya vizuri, lakini mwisho wa siku tunaona kuna wanaodondoka na wengine kazi zinaendelea. Mimi nataka nijue sasa binafsi yako, sababu ni watu wengi walikuwa wanatamani kumuona K pale Msimbazi akifanya kitu. Ni wengi sana walikuwa wanatamani hivyo. Sasa hivi sasa nafasi umeipata. Ni kitu gani cha ziada ambacho utakifanya kuhakikisha kwamba hutetereki kwenye nafasi yako na unaendelea kufanya vizuri?
Mimi ni watoe hofu mashabiki wa Simba. Kwanza nawashukuru kwa support yao. Ni watu ambao wamekuwa wakionyesha mapenzi ya hali ya juu, ile love ya kweli. Nashukuru. Binafsi yangu timu hii sina mapenzi nayo, na mahaba. Unajua kuna tofauti ya mapenzi na mahaba.
Tupe tofauti ya mapenzi na mahaba.
Watoto wa Tanga tuelewa wenyewe.
Mimi Tanga mwenzio, lakini hapo
Tuna tofauti, huo tofauti lazima uwepo wa mapenzi na mahaba. Timu yangu na mahaba nayo na nafanya kwa sababu napenda. Yaani mimi nikizungumzia Simba I feel proud. Naizungumzia nikiwa na furaha, na enjoy, najisikia raha. Sikuwahi kufikiri kwamba viongozi wa Simba wanaweza wakafikiria kuniweka kwenye hii nafasi. Mimi mara zote nimekuwa nikifanya kwa weledi wangu wa hali ya juu, nimekuwa nikifanya kwa mapenzi yangu. Yaani kila ambacho anakifanya Mziwanda anakifanya kutoka kwenye moyo wake. Mziwanda ana mapenzi na timu yake. Tunawashukuru viongozi wetu wameweza kutufanyia usajili mzuri, na mashabiki wa Simba tuamini kwenye usajili wetu, tuamini kwenye timu yetu, tuamini sisi ni wakubwa, tuamini kwamba ile dhana ya nguvu moja na one team one dream tunakwenda kuidhihirisha dhahiri kwa vitendo. Sasa hivi sidhani kama ni wakati sahihi wa Simba kuanza kuzungumza zungumza. Ni wakati sahihi wa Simba kutenda. Ukubwa wa Simba haudhihirishwi kwa maneno. Ukubwa wa Simba unadhihirishwa kwa vitendo ambavyo tayari tumeshavifanya. Tayari tumeshaonyesha kwamba ya huu ndio ukubwa. Simba sasa hivi hatumfikirii Biashara United, japokuwa tupo naye kwenye ligi. Simba sasa hivi hatuwafikirii ndugu zetu wengine. Sasa hivi fikra, mawazo ya wanamsimbazi yapo kwa Al Ahly, yapo kwa Mamelodi, yapo kwa AS Vita, yapo kwa TP Mazembe, yani yapo kwenye zile timu ambazo tupo nazo klabu bingwa. Japokuwa ligi hii ama mashindano ya ligi hii sisi kauli mbiu yetu tunasema Tutalichukua kombe hili mpaka tuchoke sisi, alafu tutajua nani tutamwachia. Tukichoka tutamwachia mpaka waombe radhi. Wakiomba radhi, tukikaa tukielewana, tutawaachia. Mbona ni kazi rahisi.
Haya, mimi nataka kusikia neno lolote sasa kuelekea mechi ya marudiano pale siku ya Jumapili kwa Mkapa. Uwaambie mashabiki neno lolote.
It's not over. Kazi iendelee. Tujitokeze kwa wingi, tuishangilie timu yetu, tuwape nguvu wachezaji wetu, tuwaambie, tuwaonyeshe kwa vitendo kwamba wapo uwanjani, lakini nyuma tupo mashabiki ambao tunawapa nguvu na tunawashabikia kweli kweli. So it's not over, kazi iendelee.
K anatia nukta hapo anakuambia it's not over, kazi iendelee. Wacha tuone mambo jinsi atakavyokwenda.